Sasa tuende kazi. Kisa hiki kilitokea huko nchini Italy, ambako pia ni moja kati ya maeneo ambayo polisi wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu sana, hasa kutokana na vile ambavyo jamii imekuwa ikiwaona. Lakini polisi hawa katika kisa hiki walifanya jambo ambalo wengi hawajazoea kulisikia likifanywa na askari polisi. Polisi hawa wawili walioitwa Antonio na Giuseppe walianza siku yao kama ilivyo siku nyingine, na wawili hao walikuwa wamepangiwa kuwa katika gari moja ya polisi wakifanya kazi bega kwa bega, na walifanya kazi pamoja kwa kipindi kirefu sana katika jiji la Florence lililoko huko nchini Italy. Siku hiyo walifika kazini na moja kwa moja wakaingia katika ofisi za kitengo chao, na hakukuwa na simu nyingi toka kwa raia wenye shida mbalimbali, hivyo ilikuwa ni moja kati ya siku isiyo na kazi nyingi kabisa. Baada ya muda iliingia simu moja ambayo ilikuja kuwafanya wawe maarufu Italy nzima na hata nje ya mipaka ya Italy. Ilikuwa ni simu ambayo mtu aliongea alisikika kuwa mtu dhaifu sana, na hivyo akataka kujua nini kimemsibu. Katika hali ya kushangaza, mtu aliyeongea upande wa pili alijitambulisha kuwa yeye ni mzee sana, na akaendelea kuongea kwa kusema, najua nimepiga simu mahali sio sahihi, lakini sina la kufanya, nina njaa sana na sijala siku kadhaa sasa, naombeni mnisaidie. Polisi aliyekuwa anaongea naye hakutaka kumpuuza mtu huyo, hivyo akamuuliza unakaa maeneo gani, na yule mzee akamjibu kwa kumtajia mtaa na namba ya nyumba anayoishi. Bila kupoteza wakati, Antonio na Giuseppe wakaondoka kituoni na kuanza safari ya kuelekea katika eneo lililoelekezwa. Walipofika mpaka kwenye nyumba husika, mazingira ya nje yalionyesha wazi ya kuwa anaishi ndani ya nyumba hiyo hana uwezo mkubwa wa kifedha. Walipoingia ndani, walikutana na bibi ambaye alionekana kukosa nguvu kabisa na pia alikuwa ni dhaifu mno, na bibi huyo akajitambulisha kuwa yeye ndiye aliyewapigia simu kuomba msaada. Wakati Antonio akiongea na bibi huyo, Giuseppe alienda kufungua friji la bibi huyo. Halikuwa na chakula chochote kinachoweza kupikwa, hivyo wakaamua haraka haraka kuwa mmoja abaki na bibi huyo, huku mmoja akienda kununua mahitaji sokoni. Wakati mmoja akiwa ametoka kwenda kununua mahitaji, askari aliyebaki akawa anamhoji bibi huyo na kushangaa kwa nini kwa umri wake anaishi peke yake bila ya kuwa na mwangalizi yoyote. Bibi huyo aliyejitambulisha kwa jina la Luciana Bruno alidai kuwa alikuwa na mwangalizi, lakini mwangalizi huyo hajatokea kwa siku kadhaa, na yeye alijua kuwa hataweza kujipikia, lakini alishindwa kwani mkono wake ulikuwa unamuuma sana kutokana na jeraha la kuumia. Lakini pia hakuishia hapo. Bibi huyo alisema alikuwa na mtoto wake anayemtunza, lakini mtoto huyo alikuwa mbali sana na mji wa Florence ambao wao walikuwepo. Hivyo alipofikia hatua hiyo, aliamua kuomba msaada wa karibu kwa polisi. Haikupita muda, polisi aliyekwenda sokoni alikuwa amerudi na mahitaji mengi sana ya vyakula, na moja kwa moja askari hao wakaingia jikoni na kuanza kuandaa chakula kwa ajili ya bibi huyo. Bibi Luciana alishangaa sana walichokuwa wanakifanya askari hao, kwani hajawahi kuona tukio kama hilo. Polisi hao waliandaa chakula kizuri kwa muda mfupi na kula pamoja na Bibi Luciana. Wakati bibi huyo akiendelea kula, wakampigia simu mtoto wa bibi huyo kumweleza kilichojiri. Mtoto huyo aliwashukuru sana askari hao na akaahidi kuwa ataanza safari ya kuja eneo hilo. Na kwa kuwa alikuwa mbali sana kutoka eneo hilo, isingewezekana aje siku hiyo hiyo. Baada ya bibi kushiba, askari hao walimwaga na kutaka kuendelea na majukumu mengine walionayo. Lakini siku ya pili walikuja tena na kumpikia chakula cha asubuhi kabla ya muda wao wa kuingia kazini, na mahitaji yote waliokuwa wakiyanunua walikuwa wakinunua kwa fedha zao wenyewe. Ilikuwa ni kitendo cha ajabu sana, kwani hata katika majukumu ya kazi hilo halikuwa jukumu la polisi hao kumhudumia mzee huyo katika namna hiyo. Wangeweza kumwacha mpaka pale mamlaka husika zitakapofika kumhudumia, lakini akilini mwao walijua kuwa kila mmoja ipo siku atakuwa mzee. Baada ya mtoto wa bibi huyo kufika, alifurahi sana na kuwashukuru sana askari hao. Alikiri kuwa hakutegemea kuwa wema huo ungefanywa na askari polisi, kwani hajawahi kuona wala kusikia. Polisi hao nao walimpongeza kwa kuwahi kufika na kuitikia wito wao mapema. Baada ya polisi hao kuondoka, mtoto wa bibi Luciana aliweka kisa hicho katika ukurasa wake wa mtandao wa Facebook, na haikupita muda ujumbe huo wa shukurani ukawafikia wengi sana Italy, na watu wakaanza kuwapongeza askari hao.
Haikupita muda, stori hiyo ikafika katika vyombo vya habari na askari hao wakatafutwa ili waweze kuhojiwa. Na katika moja ya mahojiano yao walisema hawakufanya hivyo kwa kuwa wao ni askari polisi, bali walifanya kama binadamu wanaojali binadamu mwingine, na wakashauri kuwa watu watendeane mema na kusaidiana licha ya vyeo au kazi walizonazo, kwani ukiondoa vyote sote ni binadamu, hivyo tunapaswa kusaidiana. Mitandao mbalimbali nchini Italy na nchi za jirani walikuwa wakielezea stori za watu hao kwa kuwataja kama mashujaa kwa kuokoa maisha ya Bibi Luciana, na madaktari walidai kuwa kutokana na umri wa mzee huyo na hali yake ya kiafya, kisha asile kwa siku kadhaa, ilikuwa ni safari yake ya kifo. Lakini askari hao walimpa zawadi ya uhai tena, kwani asingejitokeza mtu wa kufanya hivyo na kumpa chakula, hakika bibi huyo angefariki dunia. Na baada ya vyombo vya habari kuongea na polisi wanaofanya kazi na askari hao, ilikuja kujulikana kuwa askari hao wamekuwa wakifanya matendo mema na kuwasaidia watu sehemu nyingi sana, na si watu wa nje tu, hata wafanyakazi wenzao wamekuwa wakipokea misaada. Baada ya siku kadhaa kupita, askari hao walipokea simu kutoka kwa uongozi wa juu sana wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchini Italy, na kila mmoja akazawadiwa tuzo ya heshima kutokana na kitendo chao cha kijasiri walichokifanya na kuwawakilisha vyema maelfu ya askari polisi duniani. Kisa hiki kiwe ni mfano wa kuigwa wa kuwa ni muhimu kuwa na ubinadamu pamoja na kusaidiana katika eneo unaloweza kutoa msaada, kwani kwa kufanya hivyo itaonyesha wewe ni binadamu. Asante kwa kutazama video hii. Ili kupata video nyingi kama hizi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele.